Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni wakala wa shetani, na leo tutaingia katika sehemu ya 8 ya ushuhuda huu wa Jonas Lukuntu Mpala kutoka pale nchini Kongo. Wakati wacheza mieleka hupita barabarani, kwanza ikiwa kuna mwanamke mjamzito atapoteza mimba yake moja kwa moja kwa kuharibika kwa mimba. Lakini pili, huiba uzazi wa wasichana wadogo. Kuna baadhi ya wasichana wanajikuta hawana uwezo wa kuzaa kwa sababu waliwafuatilia wacheza mieleka wakiwa wadogo. Lakini tatu, waliwaibia wasichana wadogo nafasi ya kuolewa. Biblia inasema hivi katika Mhubiri 7 na mstari wa 14, wakati unapokuwa mbaya tafakari. Mpendwa, tafakari, jaribu kujua chimbuko la hali unayopitia. Unaweza kuanza kuhukumu watu huku bahati mbaya yako inatokana na ukweli kwamba ulipokuwa mdogo ulivutiwa na wacheza mieleka bila kujua matokeo ya kile unachokifanya. Mungu anasema katika Yeremia 33 na mstari wa 3. Kwa hiyo wacheza mieleka wanapokuwa uwanjani wakipigana wao kwa wao, kwanza huanza na mbinu ya kupigana ambazo wamejifunza kupitia mieleka. Kuhusu mieleka, mwanzoni kuna kile kinachoitwa mieleka ya Greco-Roman. Baada ya hapo inakuja mieleka ya Olympic ya freestyle na hatimaye kujilinda. Pia nilifanya mbinu hizi zote za mapigano nilizozitaja hivi punde na kisha kuendelea katika awamu ya pili, ambao awamu hii ya pili ni ya kishetani. Ni katika kiwango hiki ambapo unaona maonyesho ya nguvu. Wakati fulani wa vita, mtu hupiga tarumbeta ikiwa na maana mbili: kusimamisha majeshi ya pepo wa mpinzani na kuita majeshi ya pepo ambayo yanampendelea mpiganaji huyo. Wakati mapepo ambayo mtu ameomba yanapoondoka katika ulimwengu wa shetani na kuja, yanaingia uwanjani. Yanatembea kwanza kwenye vichwa vya watazamaji kabla ya kufika pete. Ndio maana ukitazama kwa umakini unaona watu wanaokwenda kwenye mechi ya mieleka wanarudi nyumbani wakiwa wamechoka. Kwa hiyo mpiganaji wa mieleka aliyoomba hutumia kumshusha mpinzani wake. Mpinzani angeanguka na mwamuzi angehesabu na kisha anainuka tena, au mpinzani angeanguka na wakati fulani utaona kwamba anaanza kupinga, na anapopinga ina maana kwamba mapepo yaliyokuja hayana uwezo wa kumshusha. Kwa hiyo mtu mwingine atamdanganya mpinzani wake, na anapomdanganya unamwona akifanya ishara fulani. Watu hawajui maana yake kwa kweli. Anapofanya ishara hizo, anachukua roho waovu waliokuja na kuwarudisha kwa umati wa watazamaji. Mashetani haya yanapoenda kwa umati yanapunguza muda wa kuishi wa watu waliopo, na wanaporudi kwa mpiga mieleka huitumia kumpiga mpinzani wake, na hivyo ndivyo anavyoshinda pambano hilo. Anaposhinda, watazamaji huanza kupiga kelele bila kujua kuwa mtu huyo alishinda tu kwa sababu alitumia nguvu alizopata kwa kufupisha umri wao wa kuishi. Anawachukua mapepo waliokuja na kuwarudisha kwa umati wa watazamaji. Mpendwa, ni Mungu pekee ndiye anayejua idadi ya miaka ambao tunaishi hapa duniani. Lakini sababu ya aina hii ya maonyesho, shetani tayari amefupisha umri wa kuishi wa watu wengi. Ndio sababu baadhi ya watu hufa mapema. Tunajua kwamba sote ni kweli tutakufa, lakini ikibidi mtu afe, lazima afe kwa wakati uliowekwa kwa Mungu na sio kwa wakati uliowekwa na shetani. Kwa wewe ambaye tayari umeshafika uwanjani kutazama pambano la mieleka, jua kwamba tayari shetani amekupunguzia umri wa kuishi. Na ikiwa watoto wako au mume wako anapenda mieleka na tayari ameingia kwenye pambano la mieleka, fahamu shetani tayari amefupisha muda wao wa kuishi. Ulienda mara ngapi kwenye uwanja ambapo pambano la mieleka linafanyika? Bado umebakiza miaka mingapi? Ukienda kwenye uwanja ambapo pambano la mieleka linafanyika, haupo tena mbele za Mungu na haulindwi tena na Mungu.
Na shetani anaweza kukufanya chochote anachotaka. Lakini usikate tamaa, kwa sababu mtu wa kesi nzito ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo atakurudishia miaka ambayo shetani ameiba kutoka kwa maisha yako ikiwa utatubu. Njoo kwa Yesu sasa, mkubali kuwa Mwokozi wako na Mungu wako, naye atakurudishia baraka zote ambazo mawakala wa shetani wamekuibia. Miaka hii yote ambayo wapiganaji wamechukua kutoka kwa maisha yako, ukija kwa Yesu atafuta kila chozi katika macho yako. Na Biblia inatuambia katika Yoeli 2:25, nitawapa miaka ile iliyoliwa na nzige na wale nzige na kundi la nzige, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Ukimfanya Yesu kuwa Bwana wako, adui zako atasujudu mbele zako. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 na mstari 29 inatuambia, heri wewe e Israeli, mahali pao pa juu. Nguvu ya kusifu na kuabudu. Siri ya kupendezwa na Mungu wetu ni kumsifu na kumwabudu, maana yeye hukaa katika sifa na ibada za watu wake. Tunapomwabudu Mungu wetu, yeye hufungua mbingu na mambo yote mazuri tunayotafuta yanashuka maishani mwetu. Jua kuwa mema yale unayotafuta katika maisha yako, unatakiwa tu kumwabudu Mungu ipasavyo, naye atakupa haja za moyo wako. Lakini kwa sababu shetani anajua hivyo, tayari ameshaelekeza upya ibada. Ibilisi amejielekezea kwake mwenyewe ibada ambayo kwa kawaida inapaswa kumwendea Mungu kwa kuwahimiza wanadamu kufanya mambo ambayo hayaakisi utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwamba tunapaswa kumpa Mungu utukufu katika kila hali, lakini ukichunguza maisha yako vizuri utagundua kile unachokifanya, jinsi unavyoishi, jinsi unavyotenda haiakisi utukufu wa Mungu. Na ujue unapofanya mambo hayo unakuwa unamwabudu shetani bila kujua. Jua kwamba kuna mapepo yanakuhimiza kufanya mambo hayo yote, na kupitia ushuhuda huu Bwana anafungua macho yako. Ibilisi hatakuwa na ibada tena, na ni Mungu wetu pekee ndiye atakayeabudiwa kuanzia sasa. Shetani na shirika lake. Mpendwa, unapotaka kupigana na adui ni muhimu sana kumjua pamoja na hila na mikakati yake, na unapozigundua unaweza kutumia silaha zinazofaa. Unaweza kushambulia kutoka kulia wakati adui yako yuko upande wa kushoto, na katika kesi hii ni vigumu kumpiga. Kwa sababu hii unapaswa kujua kuhusu shetani na shirika lake. Amri ya 4 inasema, waweke Wakristo katika umaskini kwa kuwaambia wasitoe zaka na matoleo. Amri ya 5 inasema, nendeni mkaeneze chuki kati ya Wakristo na migawanyiko kanisani. Kuna mambo tunayoona, utaona watu wa kanisa moja na jumuiya moja ambao hawaongei wao kwa wao, bali wanajiita Wakristo. Yesu alisema katika Mathayo 5:22-24, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa kuna ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende kwanza ukapatane na ndugu yako, kisha njoo uitoe sadaka yako. Usipofanya hivyo unapoteza muda wako. Yohana 15 mstari wa 12 inasema, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Warumi 13 mstari wa 8 inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Ibilisi anapenda wakati kuna chuki kati ya Kristo. Hiyo ndio huduma ya nyoka. Na hapa shetani hutumia wanawake wengi katika kashfa ya masengenyo mabaya. Wakati shetani anataka kutoka hatua moja hadi nyingine, kamwe hufuata njia iliyonyooka. Hata ikiwa hatua iko mbele yake, atafanya mstari uliovunjika. Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kazi. Watu hasa wanawake ambao wanapita nyumba hadi nyumba kuzusha uongo na masengenyo na kuzua majibizano mengi na matatizo makubwa kati ya watu wanaowasikiliza. Kuna wake ambao ni wataalamu sana katika fani hii ya usengenyaji. Hiyo ni kazi ya shetani. Kuhusu migawanyiko ni kanuni ya shetani. Gawanya na utawala. Jua kwamba shida yoyote ulionayo daima kuna suluhisho mbele za Mungu. Amri ya 6 inasema usiruhusu Wakristo kuhubiri, kufundisha au kushuhudia utukufu wa Mungu. Kuhusu kuhubiri na kufundisha inahusiana na kile kinachosemwa katika Warumi 10 mstari wa 17, bali imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hivyo shetani hataki watoto wa Mungu wafundishwe. Hataki mtu yote afundishwe watoto wa Mungu, kwa sababu akifundishwa, wakipokea mahubiri, imani yao itaimarika. Na mara tu mtu anapokuwa na imani, moja kwa moja anaweza kumpinga shetani kwa urahisi na kumpendeza Mungu. Ndio maana alikuwa anatutumia sisi mawakala tuende makanisani na kuvuruga mafundisho yao pamoja na mahubiri. Na nilikueleza jinsi tulivyofaulu kufunga ndimi za wahubiri. Ninaposhuhudia nashukuru kwa vile Yesu amefanya katika maisha yangu. Ukombozi ambao Yesu amenipa, alinipa bila malipo, sikulipa chochote, lakini ni kwa neema na lazima nishuhudie kuonyesha shukrani zangu. Amri ya 7 inasema, nendeni mkaeneze mitaala na nitakuwa na nafasi kadhaa. Siku hizi kuna baadhi ya makanisa yanaunga mkono ndoa za wake wengi na kuna baadhi ya wachungaji ambao hata wanaendeleza mitaala. Jueni kuwa ni amri ya shetani. Tunasoma Mwanzo 2:24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Hapa inasema wazi kwamba atashikamana na mkewe na si wake zake. Jua kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mwanaume awe na mke mmoja tu ikiwa ameoa. Kuwa wake wengi na kuishi pamoja ni dhambi mbele za Mungu. Kipengele cha pili cha amri hii kinasema nitakuwa na roho nyingi, inamaanisha tu kwamba watoto ambao watazaliwa katika ndoa hizo zilizobuniwa ni roho ambazo tayari ziko kwa Lusifa. Ndoa za namna hii ambazo haziko katika mapenzi ya Mungu, dhambi zetu na dhambi hiyo ina madhara makubwa kwa watoto watakaozaliwa kupitia ndoa hii, kwa sababu wanazaliwa tayari chini ya laana. Wewe uliyetoka kwenye ndoa ya wake wengi, hukuomba wazazi wako wakuzalishe katika ndoa ya namna hiyo. Unachoweza kukifanya ni kumwomba Mungu msamaha kwa dhambi hii ya wazazi wako na kumsihi Bwana Yesu akutakase kwa damu yake na kuifuta dhambi hiyo. Kwa njia hiyo damu ya Yesu itakuweka huru na shetani hatakuwa na nguvu tena juu ya maisha yako. Amri ya 8 inasema watiini Wakristo chini ya ibada ya sanamu. Watieni Wakristo chini ya ibada ya sanamu. Utaona baadhi ya Wakristo ambao wana picha za Yesu wa uongo mwenye moyo mwekundu na sanamu za Mariamu kwenye nyumba zao. Biblia inasema kwamba alaaniwe mtu yule anayedanganya. Ninajua ukweli kuhusu Katoliki na nisipowaambia nitalaaniwa. Nitazungumza juu ya uchawi mtakatifu kwa undani kwa sababu nimeanzishwa katika uchawi huo wa kasisi wa Kikatoliki wa Kihispania. Najua ukizungumzia Katoliki ni kuchochea vita kwa sababu Katoliki ni serikali nzima. Wafuasi wengi wa shetani hujificha katika kanisa Katoliki na watajaribu kupigana nami. Siogopi. Najua kitu kimoja, mradi utume wako ambao Yesu alinipatia haujakamilika, sitakufa hata nitendewe nini. Najua, nina imani. Biblia inasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani aweza kuwa dhidi yangu? Watapigana nami lakini hawatanishinda kamwe. Jua kwamba mtoto wa Mungu hawezi kuogopa kifo, kwa sababu kwake kifo ni usingizi na parapanda italia, atafufuka ili kumlaki Bwana hewani. Ikiwa mtoto wa Mungu bado anaogopa kifo, ni angalau uthibitisho kwamba bado kuna dhambi katika maisha yake, na hata kama anaogopa kifo ni ya milele. Halafu ni afadhali kufa kwa ajili ya Yesu, maana hata ukijificha, hata ukiwa na madaktari bingwa wa dunia, ujue kifo hakitauliza maoni ya mtu, ila kitakuja na kukuchukua. Afadhali upatanishwe na Mungu aliye hai kabla hujachelewa. Watu wengi wanaamini wakifa leo ndiyo mwisho. Hapana. Nilazimika kukwambia ukweli, ukifa katika dhambi ujue ni mwanzo wako wa mateso. Achana na maisha ya dhambi, maana dhambi inakupa nafasi ya kumfikia shetani katika maisha yako. Ibilisi hupata nguvu zake katika dhambi. Hata Biblia inatuambia kwamba uchungu wa kifo ni dhambi. Amri ya 9 ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inasema Wakristo walio chini au wanadamu wote kwa ibada ya mababu. Akizungumzia ibada ya mababu, unaweza kukupa mfano chini kwa chini. Kuna watu ambao bila kukusudia huangusha chakula kwenye sakafu huku wakijiambia ni kwa ajili ya wahenga, na dakika chache baadaye utaona kwamba chakula hicho bado kipo Na wakati mwingine kuna hata mbwa ambao huja na kukaa juu yake. Mpenzi wangu, ni upuuzi kweli kweli. Ibilisi ndiye anayekutesa hivyo. Je, mababu zako walikuwa mchwa? Nitakupa mfano mwingine wa desturi ya ibada ya mababu ni kuhusu ukabila. Lusifa mwenyewe alituambia kwamba ukabila katika kanisa ni ibada ya mababu. Kuna baadhi ya makanisa ambayo ukabila umepamba moto. Mtu anateua watu kulingana na makabila yao. Kama watoto wa Mungu tuna baba yule Mungu. Kwa hiyo ukiona makanisa yana ukabila, ujue shetani anatawala huko. Bado tukizungumza juu ya ibada ya mababu katika dini nyingine, mtu anakuambia kuwa ni ngumu kumfikia Mungu. Lakini bado kuna watu walilenga ukamilifu wakati wa maisha yao ya kidunia, na watu hawa wanaitwa watakatifu. Kwa hiyo watakwambia kwamba ni lazima kwamba uwaombe watakatifu, na wao watampelekea Mariamu sala hiyo, ambaye naye atamkabidhi mwanaye Yesu Kristo, naye atamkabidhi kwake Baba. Mpendwa, kwa nini mazoezi yote haya ya muda mrefu? Biblia inasema katika Timotheo kwanza mlango wa 2 na mstari wa 5, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu wa mwanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu pekee ndiyo inatupaswa kuomba. Yesu mwenyewe alisema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitafanya. Kwa hiyo kwa nini mazoezi haya muda mrefu? Wokovu haupatikani kwa jina lingine isipokuwa jina la Yesu Kristo. Television. Sehemu ya pili ya amri ya 9 inasema wawekeni wa Kristo kwenye television ili wasiweze kupinga majaribu. Unahitaji tu kuangalia vijana wa leo wanaharibiwa kwa sababu ya television. Wanajaribu kuwa maarufu kwa sababu wanataka kufanya kama mwanamuziki huyu au yule. Wanajaribu kuvaa kwa njia ambayo ni sio ya adabu kwa sababu wanataka kuiga mwanamuziki maarufu waliyemuona kwenye television. Tafadhali kumbuka kwamba hupaswi kutazama chochote. Wapendwa, sisi ni watoto wa Mungu, tuko ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu. Leo kuna wadada ambao hawajui jinsi ya kuvaa kwa sababu ya television. Kuna Wakristo ambao hawajui hata vifungu viwili vya Biblia, lakini unapozungumza nao kuhusu filamu hii au ile, wanaweza kukueleza mlolongo wote wa filamu hiyo. Wanajua vipindi vyote kwa moyo na wangekueleza kana kwamba walikuwapo wakati wa utengenezaji wa sinema hiyo. Wangekuelekeza hata kile ambacho hakijasemwa. Wangekuambia kwa mfano, katika kiwango hiki walipaswa kufanya hivi badala ya vile. Lakini ukiwaomba wakupe kifungu kimoja katika Biblia, hawatakupa. Wakristo wa aina hii ndio wanaojaza makanisa ya leo. Jua kwamba kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu hudumu milele. Hata hivyo, unatilia sana maanani mambo ya muda mfupi na unapuuza neno litoalo uzima. Linaponya, linaokoa, kubariki na kukuokoa. Unapuuza jambo muhimu zaidi, lakini unapoongelea kuhusu television uko nayo masaa 24. Unapozungumzia filamu kama vile Prison Break, unajua kila kitu, unaeleza hata vipindi ambavyo bado vinaendelea na ambavyo bado havijatolewa. Mpendwa, tahadhari. Kuna sinema zinazoitwa za Kikristo kama vile Karachika. Watu wengi wanaamini kuwa filamu hii ni ya Kikristo. Jua kwamba walioitengeneza sio Wakristo. Ni nani tayari ametoa maisha yake kwa Bwana Yesu kwa sababu tu alitazama sinema ya Karachika? Tulikuwa tumetazama sinema hizi tayari katika ulimwengu wa shetani kabla hazijafika katika ulimwengu huu mnamo mwaka 1999 mpaka 2000. Tukiwa tayari tumetazama mnamo 1994 katika idara ya mkuu wa Talos, Prince Talos, ambaye ndiye pepo mwenye ushawishi mbaya kwa wale wote wanaoitwa Guilain. Chunguza wanadamu. Lusifa alituambia wanadamu katika asili yake huvutwa zaidi na uovu kuliko wema. Kwa hiyo unapotazama filamu hii mwanzoni watakuonyesha mambo ya kishirikina, na ukielekea mwishoni ndipo wataanza kukuelekeza mlolongo mfupi wa watumishi wa Mungu aliyeshinda. Lakini unapotazama filamu hii unakumbuka tu kile ambacho ni hasi, ni uchawi, filamu za kutisha, mfano Riddick, Vampires na kadhalika. Epuka kutazama filamu hizi kwa sababu zinajenga hofu, na unapoogopa huwezi kupigana na shetani. Kuna watu wengine hawawezi hata kwenda nje usiku kwa sababu waliona sinema ya kutisha. Je, unaweza kufukuza mapepo wakati unatetemeka?
Ili kumfukuza pepo unapaswa kuchukua mamlaka juu yake, lakini ikiwa unaogopa, unawezaje? Jua kwamba shetani ambaye huwahimiza watu kutengeneza sinema hizi za kutisha, vampire, zombie na nyingine nyingi, wanaotengeneza filamu za kutisha ni mashetani. Katika siku zijazo nitakupa majina ya baadhi ya waigizaji wafuasi wa shetani, kama vile mtu aliyetengeneza filamu ya Blood, Wesley Snipes. Yeye ni mshetani aliyetayarishwa tayari. Bado kuhusu sehemu ya pili ya amri ya 9, kuna sinema za pornografia. Kuna hata Wakristo ambao wana sinema hizo katika nyumba zao. Je, unautafuta nini unapotazama aina hii ya filamu? Kuna hata vijana ambao huenda kwenye internet kutazama sinema za pornography. Unatafuta nini? Wapendwa, tunapaswa kumwogopa Mungu. Amri ya 10 inasema usilitaje kamwe jina la yule aliyeitwa muumba na mwanawe pekee. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia katika Warumi 10:13, kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa ufupi, hizo zote ni amri za shetani. Sasa ukijikuta katika mojawapo ya amri hizi nilizozitaja hivi punde, ujue kwamba shetani amekushikilia. Unapaswa kutubu na kuzitupa pepo chafu zote nje ya maisha yako. Mpendwa, Mungu akiruhusu nitazungumzia usingizi wa kiroho au kengeumfu. Kuna mtu hapa duniani ambaye hana baba wa kibinadamu, mama yake ni Myahudi na baba yake ni Lusifa. Mtu huyo ni nahodha Samaneli. Yeye ni bilionea na kwa sasa yupo Vatican kwa sababu upapa ni kivuli cha mpinga Kristo. Hivyo ni ndani yake kwamba roho ya mpinga Kristo itafanyika mwili. Tayari yupo duniani, yuko Vatican na anafadhili NGO nyingi sana. Jihadhari na NGO, jihadhari na michango na zawadi ambazo mtu anakupa. Unapopokea vitu hivyo lazima uviombee kabla ya kuvitumia. Ni zawadi zenye sumu. Nitakupa sifa za makanisa ya shetani. Sitakuwa na muda kabisa wa kutaja majina ya makanisa, lakini kutokana na sifa hizo mtajua jinsi ya kutambua makanisa ya kishetani ninyi wenyewe. Nitakupa hata mpango wa utendaji wa Lusifa ili kuleta usingizi wa kiroho katika kanisa. Huo ni ukengeufu ambao si kingine ila ni kuacha imani. Jua kwamba ushoga, ndoa kati ya mashoga na wasagaji ni mapenzi ya Lusifa, ni miongoni mwa mambo ambayo yapo kwenye mpango wake wa utekelezaji. Katika dunia hii, mpendo wangu, kuna majeshi mawili katika upinzani. Na upande mmoja jeshi la shetani na upande mwingine jeshi la Yesu. Kwa kuwa jeshi la shetani kamanda mkuu ni Lusifa mwenyewe, kuhusu jeshi la Mungu, amiri jeshi mkuu ni Yesu, mfalme wa wafalme. Majeshi haya mawili kila moja ina sehemu mbili. Sehemu isiyoonekana ya jeshi ya shetani ni shetani, malaika walioanguka na mapepo. Sehemu inayoonekana ni uchawi, wapiganaji mieleka na wanadamu wanaofanya kazi kwa ajili ya shetani. Kwa jeshi la Yesu, sehemu isiyoonekana ni Yesu na malaika waliobaki waaminifu kwa Mungu, na sehemu inayoonekana ni kanisa. Sio tu kanisa lolote, bali lile ambalo udhihirisho wa Roho Mtakatifu unakubaliwa. Neema na iwe pamoja nanyi nyote mlio katika Kristo Bwana wetu. Basi hapa ndio mwisho wa sehemu ya 8, na nikukaribishe uendelee kufuatilia sehemu ya 9 ili uweze kujifunza zaidi. Lakini pia endelea kusubscribe na kushare zaidi kwa watu wengi ili wapate ushuhuda huu. Ubarikiwe.